Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, tumepata maswali mengi ambayo yanahusiana na matatizo makubwa ambayo yanajitokeza katika familia zetu, hususan upande wa wale ambao wameoa mke zaidi ya mmoja. Kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa wanawake wa Kiislamu kuhusiana ambao wapo katika ibada hii muhimu ya kuwa katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja, kwamba kumekuwa kuna dhuluma kubwa ambayo wamekuwa wakifanyiwa na waume zao katika swala zima la kuangalia uadilifu. Na sisi sote tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba mwanamume wa Kiislamu ameruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, lakini kwa masharti mawili muhimu. Sharti la kwanza ni sharti la uadilifu, lakini sharti la pili ni sharti la uwezo wa kuweza kuzihudumia hizi familia. Kwa hiyo kumekuwa kuna malalamiko makubwa kutoka kwa kina mama wa Kiislamu kwamba hili sharti hasa hili linalohusu masuala ya uadilifu ndio limekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ni wanaume wengi sana ambao baada tu ya kuoa mke wa pili, ima anamtelekeza yule mke wake wa mwanzo kabisa na anaelemea upande mmoja tu kwa mke ambaye anaitwa mke mdogo, mke mpya, na anakuwa anashinda huko na haki zote zinakuwa ni za kwake, na huyu mke ambaye ameanza naye maisha anakuwa ameachwa kalmuallaka, akining'inia, hajui ni mke, hajui kaolewa, hajui kaachika, lakini saa ingine anakuwa ameachiwa na watoto na masuhulia makubwa ambaye anashindwa kusaidiwa. Hii ni upande mmoja, lakini upande wa pili vile vile kuna malalamiko ya kwamba mwanamume anapokuwa ameongeza mke, basi mara nyingi sana nguvu ya mume inakuwa imeshikiliwa na yule mke wa kwanza ambaye ndio anamcontrol katika maisha yake yote, anamcontrol mpaka katika mahusiano yake yule mwanamume na mke wake mpya ambaye amemoa au mke mdogo ambaye amemoa, kwa sababu tayari walianza maisha pamoja wao wawili, na tayari anamjua madhaifu yake tangia alivyomuoa. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ambayo yanajitokeza. Ala kuli hali, ndugu zangu, hii ni dhuluma kubwa sana ambayo inafanywa katika maisha ya ndoa, na ni kesi nyingi sana. Yani nazungumza ni kesi nyingi sana. Naweza nikazungumza kwamba katika kesi zote zinazokuja za ndoa, zaidi ya kesi ya 85% ambazo at least zinatufikia, zinanifikia mimi, zinahusiana na maswala hayo ya dhulma katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja. Tuelewe kwamba dhulma yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza, ni dhulma mbaya sana, na mwanamume yoyote ambaye anaingia katika dhulma hii aelewe kwamba ni lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumhesabu na kumlipa siku ya Kiyama. Tuelewe kwamba mwanamume yoyote ambaye anaingia katika dhulma hii haitapita hivi hivi. Hiyo ni dhulma ambayo inawezekana huyo mke wake anaamka usiku, anasononeka, analia, anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumwadhibu kwa dhulma hiyo, isipokuwa labda kama mke wake ataamua kumsamehe. Lakini ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanaume ambao mnatuangalia, sisi vile vile kama wanaume tuna watoto wa kike. Hakuna mwanamume ambaye anapenda binti yake akanyanyasike katika nyumba yake ya ndoa. Hakuna mwanamume anapenda hicho kitu. Anataka binti yake anapomwozesha akaishi, akakirimiwe, akaishi vizuri kwa mumewe. Sasa kama ambavyo unavyopenda wewe kwa mabinti zako waende wakaishi katika nyumba zile, vile vile hawa ni mabinti wa watu. Wewe umemuoa huyu mke wa kwanza, umemuoa mke wa pili, hawa ni mabinti wa watu, wana wazazi wao inawezekana, na hata kama wametangulia mbele haki, lakini walikuwa wanapenda kuwaona mabinti zao wanaishi kwa haki na starehe katika nyumba zao. Sasa wewe unapokuwa unawaishisha kama vile wanaishi katika moto wa Jahannam, unawakosesha raha za maisha kwa sababu tu ya ubinafsi wako, kwa sababu tu labda ya kukunja sheria na kuvunja sheria kwa matashi unayotaka, uelewe kwamba hili ni kosa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naihusia nafsi yangu mimi kama mwanamume, na wahusieni nafsi za ndugu zangu wanaume ambao nyinyi ni viongozi, kuwatendea haki wake zenu, kuwafanyia uadilifu wa haki zenu, kwa sababu mmewaoa kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmewaoa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anaona na Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Jitahidi kadri ya uwezo wako kuwa mwadilifu. Sehemu ambayo unashindwa, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira na msamaha, lakini jitahidi kadri ya uwezo wako, usiwe wewe ni sababu ya huzuni na stress kwa mmoja ya wake zako au wake zako wote, bali kuwa ni sehemu ya furaha, sehemu ya kutegemewa, sehemu ya ulinzi, sehemu ya kuweza kuwa wewe ndio unayehudumia familia yako.
Ili wakuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ili kizazi chako vile vile kiweze kukubarikiwa.